Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuziangazia zile zote ambazo zimeweza kujiri kwenye kurasa za magazeti. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye bado, nafasi bado unayo. Unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube kama Kismaty TV. Ni kualike kwa moyo mkunjufu kabisa, nikwambie karibu karibie kwa ajili ya kuangazia yale yote ambayo yameweza kujiri kwenye kurasa za magazeti. Mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikwambie tu karibu ukaribie. Na kama kawaida tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanasport. Utamu wa Yanga mpya, Mukoko wafunguka mipasi yake, Babra hao Yanga waleteni hata leo, vyuma vitano United ya balio kipata kwenye ukurasa wa 20. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti, tulieni, hivi ndivyo vyuma vitano hatari Manchester United. Na sasa tukaliangazie gazeti la Mwananchi. Ni boda kwa boda, wagombea urais wakanyaga mwendo kwenye lami vumbi kusaka kura kwa wananchi. Polisi watoa kauli kukamatwa msaidizi wa Membe. Da, vyama vitatu vya Lia na Neki vyapata majibu rufaa 34 kati ya 123. Polisi wamlilia Kamanda Shana, nyota wa La Liga kufundisha soka nchini. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kuna habari za kimichezo. Vinara ligi kuu mtegoni, nyota wa La Liga kufundisha soka nchini Tanzania. Na sasa tukaliangazie gazeti la Habari Leo. DPP aonya wanaosaka wachumba mitandaoni, utajiri wanukia Kigoma, TIC wadau wajipange kutumia fursa za uwekezaji SGR. Habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa 4. MCT yasikitika ukiukwaji maadili ya uandishi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, KMC yaitangazia vita Simba Sports Club, 40 waitwa Tanzanite Queen, polisi Mtibwa viwanjani leo. Na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, afungwa jela miaka 30 kwa kumbaka mtoto wa kumzaa. Kaa chonjo, DPP ya kunjua makucha kufyeka uhalifu, ukikamatwa na wahamiaji haramu nyumba kutaifishwa, ukiwasafirisha unanyang'anywa gari, watoroshaji madini wakabaji kukiona, aonya wanaosaka wachumba mitandaoni. Habari ukipata kwenye ukurasa wa pili. IPP ya ng'ara kinyang'anyiro tuzo za uandishi EJAT 2019. Lakini habari nyingine nasema kasi ya kusaka kura uraisi ya pamba moto. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe kuna habari za kimichezo. Bale arejea rasmi Tottenham Hotspur, Simba Sports Club yapania kuipoteza biashara, Manara Boko wafunguka mchezo huo unavyotarajiwa kurejesha furaha. Lakini habari nyingine nasema mastraika Yanga waandaliwa dozi. Na sasa tukaliangazie gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, kila kona Kagera ni Carlinhos 2, Kamanda Shana aagwa Dar es Salaam, JPM afichua siri ya mawaziri watatu Kigoma, chanzo kupungua mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi cha tajwa, polisi wafunguka msaidizi wa Membe. Kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo, lakini pia burudani, ngoma ya Alicia Keys na Diamond hii hapa, kila kona Kagera ni Carlinhos, Bwalya Mugalu kuanza na biashara United. Na sasa tukaliangazie gazeti la Uhuru. Dr. Mwinyi aanika vipaumbele vyake vya mazao kwa Zanzibar, Magufuli kuifanya Kigoma ya kimataifa, Kusini kuweka historia, Majaliwa asema msituchanganyie viongozi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, Steve Nyerere atoa msimamo, Yanga yatinga Kagera na mbinu mpya, Simba biashara ni ubabe, Dr. Mwinyi kufanya kweli. Lakini kwenye gazeti la Majira kuna habari kama ifuatavyo: Majaliwa tumchague Magufuli, tusijali itikadi za vyama. Barabara ya Kigoma Afrika Kusini kujengwa ni ndani ya miaka 5 ijayo, itakuwa ni ya kiwango cha kimataifa kuwezesha wafanyabiashara kufanya shughuli zao. DPP yabainisha mafanikio ya ofisi yake. Lakini NSSF yaanika mafanikio matatu muhimu matumizi ya GPG. Profesa Lipumba ahidi mabadiliko ya kiuchumi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, Yanga waitahadharisha Kagera Sugar yatamba kuendeleza ubabe.
Simu ya katiba RT yalegeza masharti kwa wagombea. Na sasa ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Magufuli nitashinda uraisi kwa kura nyingi, ahidi kuipaisha Kigoma kiuchumi kuwa ya mfano, asema wagombea CCM ndio wenye sera za uhakika. Polisi msaidizi wa Membe tunaye, kisa cha utakipata kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa Bariadi msifanye makosa, asema wataka wachague viongozi wenye mtazamo mmoja. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, Wilda amfungia kazi Fury. Lakini La Liga Mbet kuendeleza vipaji makocha. Rais Museveni akumbushwa bilioni 2 za Crane. Nyota 7 Yanga kuikosa Kagera Sugar. Lakini tukahitimishe kwa kuangazia gazeti la Jamvi la Habari, kishindo cha Magufuli Kigoma, Zitto awadanganya wafanyabiashara Kigoma. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Jamvi la Habari, Cranes, Rais Museveni timiza ahadi yako. Petimani yaumizwa kuitwa mbeba pochi wa Wema Sepetu. Coastal Union kuanza ligi na Dodoma Jiji FC. Kocha Mingange kuinoa Lipuli FC. Kikosi cha Yanga cha wasili Bukoba salama. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka sasa tamati ya kipindi chetu. Nikusii tu kupata nakala yako mapema ili uweze kusoma habari hizi kiundani, lakini pia nikwambie tu unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube tunafahamika kama Kismaty TV. Uliyekuwa naye hapa mimi ni Steven Lamek, niite mtaalamu. Kwa sasa sina la ziada mpaka wakati mwingine, mpaka wakati.
Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Freddy Bategereza kwa simu namba 0762 22 4 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.